Kwa majina naitwa Assistant Inspector Baraka Mwasongwe, ni kaimu mkuu wa kituo polisi Reli. Tunaona hiyo ajali ya gari iliyojitokeza hapo. Hii ajali kama dereva angekuwa makini kwa kuzingatia zile ishara za barabarani kwenye level crossing, kwa maana vile vibao, yuko pale mshika kibendera ambaye alikuwa anamsimamisha asimame ili treni ipite. Angezingatia haya mambo, huyu mtu asingepata hii ajali. Amepata hiyo ajali, bahati nzuri au mbaya amepona, amekimbia. Lakini tayari kuna uharibifu wa mali ambayo ni gari iko hapo imeharibika, lakini pia kuna uharibifu wa miundombinu eneo hilo. Kwenye hiyo impact lazima tu kuna uharibifu wa miundombinu. Sasa tutoe tu ombi kwa wamiliki wa hivi vyombo vya moto, hasa wa magari, wao wanawapatia magari hao watu ambao at least ni wako competent na ni wazuri kuzingatia ishara na alama zote za usalama barabarani. Kwa madereva, mnapofika popote pale ambapo kuna kivuko, kwa maana tuna kitu tunaita level crossing, nini unatakiwa ufanye? Kwanza uje kwa mwendo ambao ni unaweza ukacontrol gari, kwa maana spidi ndogo, kwa sababu viko vibao vya kupunguza spidi kwenye hizi barabara. Simamisha gari yako kama umefunga vioo mpaka juu na unasikiliza mziki mkubwa, punguza mziki, shusha kioo, angalia kulia na kushoto huku ukisikiliza labda kuna honi au tahadhari nyingine yoyote ambayo imeweza kufanywa na matreni ili uvuke. Kizingatia hayo mambo, hizi ajali tutazipunguza kwa kiasi kikubwa. Uzembe ambao unafanywa na baadhi ya madereva ambao hawako competent na hawafati hizi alama au sheria za usalama barabarani, walio wengi ndio wanapelekea hizi ajali, kupoteza maisha yao na wakati mwingine kuharibu mali.